Serikali kwa ushirikiano na shirika lisilo la serikali imejenga bwawa la maji huko Lokichogio, kaunti ya Turkana, ili kuzima migogoro ya mara kwa mara katika maeneo ya mpakani. Cheboit Emmanuel yuko Lokichogio na hii hapa taarifa yake.
Hapa ni katika milima ya Lomesepus iliyoko Lokichogio, eneo bunge la Turkana ya Magharibi. Upande wa kulia wa mlima huu ni nchi ya Uganda na upande wa kushoto ni nchi ya Sudan Kusini. Kila wakati wa ukame, maelfu ya wafugaji wa Turkana hufunganya virago na kuvuka mpaka kuingia Uganda na mifugo wao kuwatafutia maji na lishe, jambo ambalo huleta mzozano kati ya wafugaji wa Kenya na Uganda wanapong'ang'ania rasilimali finyu.
If there is something the community of this area is happy about, is the Dr. Deep giving them a water pan. Because one of our major problem in this area is water, lack of water. We have plenty of grass, but we don't have water. And that is the reason in most cases during the dry season, we cross up to Uganda, we cross up to Southern Sudan. We leave our grass because we have no water.
Wahandisi wa bwawa hili wamesema wanalenga kuteka maji yatakayokuwa yakitiririka kutoka milima hii. Maji yatakapojaa hapa yataweza kutumiwa na takriban mifugo 50,000 kwa kipindi cha miezi 6 kabla kukauka.
Why we have done that dam is now to reduce the movement of these pastoralists from taking their livestock outside the Kenyan boundaries, because they can get water, they can use that water both for domestic use also and for irrigation, so that they can be able to plant and even keep some little pasture within that particular area by doing what we call pasture development.
Akizuru bwawa hili, katibu katika wizara ya maeneo kame Idris Dokota amesema mradi huu utachangia pakubwa kuzuia mgogoro kati ya wafugaji wa Kenya, Uganda na Sudan Kusini.
Reduce that tension, the animosity that is between Turkana and other communities that are living within here or even bordering communities. So this project, we're expecting it will solve such problems.
Bwawa hili ni la ukubwa wa mita 200 mraba na mbali na kuzungushwa ua kuwezesha mifugo kunywea maji upande wa mbele pekee, sehemu itakayoingiza maji imekorogewa simiti kuzuia matope kuingia ndani.
So that dam is worth 5 million cubic water at one given time. It can take the community, both the local communities and also the communities who are on transit.
Wafugaji wa maeneo bunge ya Turkana Kusini, ya Kaskazini na Loima kufikia mwezi Desemba mwaka huu wakati wa ukame, walitarajiwa kuhamia Lomesepus kutumia bwawa hili kunywesha mifugo wao.
I think this is something which has changed the equation and the matrix. This is a paradigm shift.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, Lomesepus, Lokichogio, eneo bunge la Turkana ya Magharibi.